Bwana, utambulisho umefanyika hapa, uwanja ulizimwa taa, striker magoli Joseph Guede akatambulishwa kwa aina yake. Tulikopo Zanzibar, Okra alitambulishwa kwa aina yake, na leo Yanga anafanya ubunifu mwingine. Kwako ulikuwa ni ubunifu wa namna gani kumtambulisha striker mpya, lakini unategemea nini kutoka kwa chuma kilichoingia Yanga?
Hii kwanza ni idara ya hayo mambo naishukuru, na imeonyesha kwamba wao wako kweli clear, kwa sababu jambo moja lazima ufanye kitu kinachoitwa surprise, kwa sababu hivi vilabu ni vilabu vya wananchi, umeelewa? Usipotengeneza surprise watu wengi wanakuwa wanakata tamaa, lakini wameonyesha kwamba wako kazini. Jambo la pili ni kuhusu uwezo wa striker ambaye anafanya kazi kwa Yanga Afrika, kwa sababu amesajiliwa sasa hivi. Tuko tuna shida namba 9. Ilo pengo kwa kupitia mwalimu wetu alikuwa amelificha kwa mbali kwa sababu ya taaluma yake. Lakini leo tumeonyeshwa kwamba namba 9 yupo, na nataka niwahakikishie huyu anafunga zaidi ya Mayele. Na ukitaka kuamini kwamba huyu anafunga, sisi tarehe fulani mwezi wa 4 tuna game na mtani. Nataka niwahakikishie wasipofunga goli 12 nitapunguza kidogo ushabiki wangu. Nitapunguza kidogo tu.
Kwamba mtani sababu goli 12 na striker mpya alokuja hii Yanga mna balaa.
Goli 12. Sio balaa. Narudia tena. Tarehe mwezi wa 4, tarehe ambayo mimi sitaki kukuitajia. Mtani wangu nisipomfunga goli 12 nitapunguza kidogo kiushabiki changu. Napunguza kidogo tu. Sio kwamba nitaacha, nitapunguza kidogo. Kwa sababu nina uhakika, kwa sababu kama nimewafunga goli 5 bila kuwa na mshambuliaji ambaye kinara, leo nakwenda kuwa na mshambuliaji kinara, maana yake nasimamisha namba 9. Na uhakika Simba siku hiyo hata kipindi cha pili hawatarudisha timu uwanjani.
Kipindi cha pili anarudisha timu uwanjani. Bwana, sasa wenzao wanahangaika kutafuta uwanja. Tunasikia mambo ya uwanja wa Zanzibar wa Amani wautumie, wao hawataki uwanja huu. Kwako wewe unawaambia nini Watanzania kwa jadi kwenye hii hatua yao kutafuta uwanja?
Mimi kama mimi nafurahia kwa sababu unavyosikia Simba yuko mjini, ujue ni wa kufugwa. Leo hii tukiwaambia Simba kaenda Ngorongoro ni haki yake, kwa sababu hata leo wakiwa na wakitafuta viwanja vingi, mwisho wa siku wanarudi porini. Na shida yetu huu uwanja ambao wanautafuta, sijui Zanzibar, sijui Chamanzi, sijui wapi, waende tu Mikumi kwa wakafanye mambo yao mengine, kwa sababu Simba hawezi kukaa mjini. Simba anayekaa mjini yule wa kufuga tu, ambaye unaweza kumshika kiuno, kumshika bega au kumshika mguu. Na ukiamini hivyo, waulize mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11 kama sikosei. Hizo chuma 5 ndo zinazowafanya wahangaike, kwa sababu hawajui watacheza uwanja gani, hawajui wana profile gani. Sana sana hayo yote ni washukuru viongozi wa Yanga kwa kutengeneza full squad ambayo inakuonyesha matokeo katika vipindi vyote.
Kuona kwamba wewe bado wataki heri ndugu zako. Sasa wenzao si mwazima tawaviki pale wapige mechi.
Mimi Simba na jiwe nachagua jiwe, shehe wangu. Kabisa ni Simba na jiwe nachagua jiwe. Kwa hiyo niwaambie kwa kuchagua jiwe kwangu ni kwamba sasa hivi tunatamani sana tusikie Simba sasa ameenda Mikumi, kwa sababu hakuna Simba ambaye anakaa mjini. Umeelewa?
Simba wenzao wako Mikumi, si ndio?
Mikumi, Ngorongoro huko wote wako huko. Na sasa hivi kile kitu ambacho tumekifanya, profile ya Yanga Afrika inawameza. Sasa hivi wanaanza kutapatapa, mara tunataka Chamanzi, mara tunataka Zanzibar. Tunataka tusikie neno moja sasa. Sasa tuko Mikumi, hapo ndo mashabiki wa Yanga watashangilia sasa.
Bwana, leo imepigwa hat-trick hapa na Clement Mzize. Kwa boli lilopigwa pale, unaweza kusema nini kuhusu Clement Mzize?
Kwa heshima ya mpira wa Tanzania, kuna watu ambao hata kwenda peponi, hususani hawa watu wanaofanya scout kuhusu timu ya taifa. Nataka nizungumzie kuhusu Clement na mashindano ya AFCON ambayo nimeyaona kule. Kuna kitu wamekisahau sana, na niwaambie tu hicho kitu ambacho wamekisahau, hii ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ni dhambi namba moja, ni dhambi pia kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji mdogo kama yule ambaye anakuonyesha kila kitu. Mimi nahisi kuna watu ambao wanahusika na hili jambo, dhambi itawatafuna.
Kwako wewe unaamini kwa kiwango cha Mzize labda alitakiwa awepo timu ya taifa wakati tuko kwenye AFCON, si ndio?
Sio aanze sababu tena, aanze kikosi cha kwanza mechi ndani ya dakika 90, kwa sababu kila kitu anacho, umeelewa? Nguvu anazo, na sisi tunatafuta wachezaji wana nguvu. Leo naenda kuchukua wachezaji mbalimbali, sijui mtu kazaliwa huku, sijui kazaliwa huku, unamwacha mchezaji ambaye anakupa kila kitu. Anyway, tuliache ndio soka letu la Tanzania, lakini ipo siku profile itawaonyesha kwamba huyu ni mtu aina gani. Japo kuwa mchezaji wetu atapambana katika mazingira yote. Akifunga akiwa mdogo, sasa hivi ameshapandishwa, kama unakumbuka, kafunga akiwa Yanga B kule, kafunga sana. Amekuja Yanga A huko anafunga sana.
So kwenye national team unashindaje kumuita? Naita watu tu ambao hawaeleweki eleweki, mwisho wa siku tunakwenda kuiaibisha Tanzania huko. Sijapendelewa kitu kama hicho.
Bwana, hizi tatu zake hapa zinakutosheleza kuona ni mshambuliaji ambaye anatakiwa ndani ya kikosi cha Yanga apate dakika nyingi zaidi.
Ya, inawezekana. Na bahati nzuri ukitaka kujua goli tatu ni nyingi, agiza chapati ndio utajua hizi goli tatu ni za aina gani. Ya.
Tatu ni nyingi sana eh?
Tatu goli nyingi sana, hat-trick au usifanye masiara, hat-trick ni nyingi sana.
Bwana, familia kesho hapo, ndugu zenu watani zenu wa jadi, wapinzani wenu ya Simba hapa hapa, uwanja ambao hautaki, wanapiga na Tembo. Yaani kesho Simba versus Tembo.
Ya, hao wote watu wa porini wote. Simba wa porini, Tembo wa porini, lolote liwakute.
Lolote lolote lokute.
Lolote liwakute. Ya, lolote liwakute. Kwa sababu Simba na jiwe nachagua jiwe. Tembo na jiwe nachagua jiwe. Sasa lolote liwakute, mimi siwezi kuizungumzia hilo kwa sababu kwanza, jambo la kwanza nikisema nizungumzie Tembo, mimi sio muindaji. Nimzungumzie Simba, mimi sio muindaji. Umeelewa? Of course inaweza kaizungumzia Yanga kwa sababu zamani kulikuwa kuna ugali ule wa Yanga kama unakumbuka. Ushakulaga ugali wa Yanga?
Ugali wa rangi ya Yanga ile. Sijakula lakini nilikuwa na diso nyumbani.
Ulikuwa unadishiwa nyumbani. Sasa Simba unamlia wapi? Ukikamatwa na Simba ni serikali inakupiga pingu. Si ndio hivyo? Ya, hata Tembo ukikamatwa nao serikali inakupiga pingu. Kwa hiyo endelea kuwa mwananchi. Of course wote raia wote Tanzania ni Yanga. Kilichotufanya sisi wengi tusio Yanga, kuna vitu tu kimoshi kimoshi fulani, sijui ni bangi, sijui ni sigara gani. Wengi wakajigawa, huyu kaenda huku, huyu kaenda huku. Mwisho wa siku yote kwa yote niwaambie tu kwamba Young Africans ni kubwa kuliko kitu chochote Tanzania, na ndio maana ukiambiwa katika rekodi Simba katoka ubavuni mwa Yanga usishangae.
Au sio? Yeah. Bwana, asante sana.
Kile ambacho kilifanywa Zanzibar, tukasema leo hii tuje na kitu kingine. Nashukuru wananchi wanakipokea. Kile ambacho tunachokifanya wananchi wanakipokea. Idea ya Augustine Okra tulitumia jina la Magic. Unajua Okra anaitwa Okra Magic, Magician. Tukasema utambulisho wake unatakiwa ufanyike ki magic magic tu. Basi ukaenda hewani na nashukuru Mungu Okra amepokelewa vizuri na wananchi mpaka leo hii. Meneja ametoa ripoti yake, Okra yuko wapi, bado anaendelea na matibabu lakini mengine yatakuja huko mbeleni. Utambulisho wa leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia tena kile ambacho tulikitarajia ndio kile ambacho kimetokea. Ni ubunifu tu, ni namna ya kuwaweka watu kuwa aware, watu kusubiri nini kinatakiwa kitokee, na ndio maana tulianza tangu jana usiku. Tuliandika big surprise, big surprise, big surprise. Imetokea surprise kweli na wananchi wamekuwa surprised, na tunamshukuru Mungu wananchi wamefurahi kumuona Joe Magoli. Unajua unaposema Joe Magoli unatakiwa uzungumze vizuri. Joe Magoli, kila timu iliyokuwa ikijiita timu kubwa kule Morocco, Raja Casablanca alifanya matusi hapa, aligawa tatu, akaenda kule akagawa tena tatu, timu kubwa ile. Joe Magoli ameifunga Raja Casablanca. Wydad Casablanca unaifahamu wewe. Imewahi kumnyanyasa mtu hapa nyumbani, ikamnyanyasa mtu kule. Joe Magoli ameweka kule magoli. Kwa hiyo Joe Magoli tusiseme mengi kwa sababu anaitwa Joe Magoli, magoli yake atazungumza.
Kuna swali dume linasema huyu ndo mrithi wa Fiston Kalala Mayele.
Mchezaji amekuja kucheza nafasi ambayo imekuwa na viatu ambavyo vimewapaa watu wengine.
Vinawapoa watu.
Sisi tunamwombea dua, hatuwezi kusema mengi kwa sababu mpira una matokeo mengi, mpira unachezwa uwanjani na kila mtu anaona. Tunamwombea dua Joseph Magoli, Joe Magoli aweze kufanya vizuri, atupe raha. Unajua wananchi tunachotaka sisi ni raha. Na hichi kilichotokea leo tulikuwa tunatamani kibaki hivi hivi. Magoli matano alivyoingia wale tukawa tunamuona Pacome mbona anapiga piga sana golini, mbona anataka kufunga tena ziwe 6 7 na tuna maana yetu. Hizi tano kuna sehemu zinatukumbusha ndugu yangu. Tunakumbuka sana, tunamkumbuka mai wetu. Mimi sina tulifunga tena naitwa mama anapiga simu.
Bora haraka. Kuna mtu anasema sana sawa. Na kweli jina kali waifu.
Unapiga
Kuna mtu anasema kwamba mlimuonesha zile goli tano, mlimuonesha goli tano Joe Magoli.
Amefurahi sana Joe Magoli.
Alipoona tano za Simba zile?
Kasema hizi tano kuna nyingine, kuna ujumbe mzuri anakuja kuutuma. Sasa kama wale ambao hawana namba ya Joe Magoli anasema atatutumia ujumbe uwanjani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.